Najua wengi mnajua kuhusiana na usajili wa Sharaf Eldin Shiboub kwamba alisajiliwa msimu wa 2019 2020 na alipewa mkataba wa mwaka mmoja, ambapo sasa hivi ni mchezaji huru na ana uwezo wa kufanya mazungumzo na timu yoyote ile. Ni mtundu wa mpira kweli kweli. Sasa Yanga tayari imeshaanza kunusia nusia. Najua unataka kufahamu hiyo imekaa vipi. Endelea kustick around together na Dream Online TV na mimi mwanamichezo wako Rehema Hamis kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Wanakuambia kwamba klabu ya Yanga imejitosa kumwania Sharafu Shiboub ambaye amemaliza mkataba na Simba. Amecheza mechi 26, ana assist 6 na magoli 4. Vilabu kadhaa kutoka Misri, Tunisia, Afrika Kusini vinamtaka, ambapo tetesi kutoka Jangwani zinasema kuwa Shiboub ndiyo tageti yao kwa sasa. Shiboub ni mchezaji huru baada ya mkataba wake na Simba kutamatika. Lakini kukumbushe tu kwamba Shiboub ndani ya Simba amecheza mechi 26, ameanzia mechi 17, amecheza dakika 1488, amefunga magoli 4, mawili kwenye ligi, lakini pia ametengeneza magoli 6. Hajawa na maelewano mazuri sana kati yake na kocha Veni. Inaaminiwa kwamba kuwa hayupo kwenye mipango ya kocha huyo. Hivi karibuni mwalimu wa Simba hajamjumuisha katika mechi kadhaa hata benchi baada ya kutokana na sababu ambazo hazijawekwa wazi bado. Hata hivyo Yanga inakabiliwa na ushindani mkubwa kutoka kwa vigogo kadhaa kutoka Tunisia, Misri na Afrika ya Kusini. Ndo kama hivyo bana. Nimekusogezea hiyo, ichukue kwa faida yako wewe ambaye utaendelea, ambaye unatuamini, kwa kuwa mpaka upo na sisi tunaamini kwamba unatuamini. Sharafu Eldin Shiboub huyu yeye ni Msudani ambaye kwa kweli ameonekana kufanya sana vizuri kipindi tu amesajiliwa, na alikuwa ni chaguo la kwanza kwa kocha Mbelgiji Patrick Aussems Uchebe, na kwa kweli mechi yake ya kwanza kabisa, tukiachana na zile friendly match, mechi ya kwanza ya ushindani aliyoicheza ilikuwa ni mechi ya Simba dhidi ya Azam, ikiwa ni kufungua pazia la ligi kuu, wakacheza ngao ya jamii, na alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walitupia ile siku, ambapo kwa kweli alitupia pia kina John Raphael Bocco, ambapo ndo ilikuwa ni siku ya kwanza, lakini pia Bocco akaweza kuumia na kukaa sana nje. Lakini Shiboub alionekana kufanya vizuri, alikuwa ni mtundu wa mpira. Shiboub anapokuwa uwanjani, basi mpira anaufanya the way anautaka yeye. Kwa hivyo makali yake akaanza kuonekana pale na mwalimu akaweza kumwamini. Hapa namzungumzia Patrick Aussems, mpaka Patrick Aussems anasimamishwa mwezi Novemba mwaka jana. Patrick Aussems nakumbuka alisimamishwa Novemba 30 na wakamalizana naye na tukakaa kama mwezi mmoja akaweza kutua nchini. Namzungumzia Mbelgiji mwingine Veni Vandenbroeck ambaye hakuonekana kumwamini sana Shiboub kivile. Mara nyingi alikuwa akianzia benchi, lakini pia mara baada ya hapo hatukukaa sana ndo janga zito la corona likaweza kutokea. Lakini pia mara baada ya hapo, mara baada ya corona pia Shiboub ilishindikana yeye kufika kujoin na wenzake kwa kuwa mipaka ilikuwa imefungwa na Sudani kuonekana kukaza sana. Kwa hivyo sababu ambazo zimempelekea mwalimu kutokumwamini anazijua yeye peke yake. Kwa hivyo hatujapata kujua kwamba watamuongezea mkataba, kwa kuwa baadhi yao wachezaji ambao mikataba yao imeisha ndani ya Msimbazi wamekwisha kuongezewa mikataba. Nikimzungumzia kama mtu kama Hassan Dilunga na wengine wameweza kuongezewa mkataba, lakini kwa Shiboub bado hajaweza kuongezewa mkataba. Hivyo basi wacha tusubiri na tuone ni wapi ambapo ataelekea Sharafu Eldin Shiboub. Anaenda Yanga, anaenda Misri ama Simba watajiongeza na kumwongezea mkataba, hakuna ambaye anajua. Lakini all in all, habari ndio hiyo kwamba target iliyopo kwa sasa hivi Yanga wanamhitaji Sharafu Eldin Shiboub.
Msudani huyu mwenye umri wa miaka 26 sasa hivi anaelekea 26 kwa kuwa alivyotoa Msimbazi alikuwa na miaka 25, kwa hivyo ana miaka 26, akionekana kabisa bado ni mdogo, lakini appearance yake basi kidogo inatuonyesha kwamba inaweza kawa umri umeenda ama nini, lakini ndio hivyo, kwa wachezaji wa mpira ni kawaida sana. Ukiambiwa miaka ya mchezaji fulani unaweza usiamini kutokana na mazoezi ambayo wanayafanya yanawafanya wao kuweza kukomaa kiasi fulani hivi. Kwa hivyo basi wacha tusubiri na tuone. Pazia la usajili litafunguliwa Agosti 1, ni wiki ijayo tu litaweza kufunguliwa na mambo mengine yataendelea. Je, Yanga watafanikisha saini ya Msudani huyu ama ni nani ambaye ataweza kupandia dau? Wacha subiri na tuone. Endelea tu kukaa karibu na Dream Online TV kwa kujua undani zaidi wa habari za usajili kutoka ndani lakini pia nje ya Tanzania. Ni kina nani wanasajiliwa, ni kina nani wanaondolewa, yote kwa yote utayapata hapa ikiwa ya moto moto kabisa kabla ya saa 7 kamili ya mchana. Bana, naitwa Sport Lady Rehema Khamis kutoka ndani ya Dream Online TV. Nikwambie tuendelee ku stick together Dream Online TV. Zote za moto moto unazipata kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Cha msingi na cha muhimu usisahau tu kusubscribe.